Wewe ndio unahusika na masuala ya mapato ya halmashauri eh? Tunataka mapato, sawa? Serikali tunataka mapato na tunataka tujitegemee, lakini mapato ambayo ni ya kero kwa wananchi tumeshasema ni marufuku. Tumeelewana eh? Haya malalamiko ya kukamata si bodaboda mbeba gunia moja, achaneni nao. Iko miradi mingi sana ya kutengeneza mapato. Mna mipango mikubwa sana ya kutengeneza mipato. Twendeni tutekeleze miradi, tuachane na hao wananchi mwenye tenga moja la nyanya, sijui mwananchi ana kigunia chake kimoja, sijui mwananchi anatoka huku, sijui ana, tunakamatana nao kutafuta, tuachane na hayo mambo. Tumeelewana ndugu yangu?
Mkulima anapotoka na mazao shambani ambayo kama ni chakula, alafu anaenda kudaiwa ushuru. Ukitoka na viazi umebeba kwenye baiskeli, kwenye pikipiki junia moja, wanakuambia utoe shilingi 1,000. Ndugu zangu, hili taifa ni la watu wote na kila mmoja ana haki ya kuzungumza.
Lakini kwenye ushuru wa mazao, ndugu zangu, maelekezo ambayo yalishatolewa, mazao chini ya tani 1 ni marufuku kuweza kutoza ushuru. Sasa sijui kama kuna mazao ambayo yanabebwa gunia moja kwenye bodaboda ambalo bado yanatoza ushuru kwa halmashauri ya Tunduma. Hilo jambo naomba leo hii iwe ni siku ya mwisho kulizungumza kwa watu wa Tunduma. Serikali ilishatangaza na hatujabadili. Mazao chini ya tani 1 hayatozwi ushuru. Mwananchi ana kigunia chake kimoja, mnang'ang'aniaje kutoza ushuru? Kwa hiyo jambo hili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya uko hapa, mwenyekiti wa halmashauri, wote bahati mzuri ni vijana, wote bahati mzuri ni wachapakazi, na msingependa kuona wananchi wanafanya nini, wanalalamika. Kwa hiyo najua jambo hili tutalisimamia na tusingependa haya maelekezo. Mtu wa mapato yuko wapi? Wewe si ndio unahusika na masuala ya mapato ya halmashauri eh? Tunataka mapato, sawa? Serikali tunataka mapato na tunataka tujitegemee, lakini mapato ambayo ni ya kero kwa wananchi tumeshasema ni marufuku. Tumeelewana eh? Hiyo utaratibu ulishatangazwa na serikali, hatujaubadilisha. Haya malalamiko ya kukamata si bodaboda mbeba gunia moja, achaneni nao. Iko miradi mingi sana ya kutengeneza mapato. Mna mipango mikubwa sana ya kutengeneza mipato. Twendeni tutekeleze miradi, tuachane na hao wananchi mwenye tenga moja la nyanya, sijui mwananchi ana kigunia chake kimoja, sijui mwananchi anatoka huku, sijui ana, tunakamatana nao kutafuta.